Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumetoka kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo wa dabi ya Kariakoo uliokutanisha Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club. Katika mchezo huo yapo matukio kadha wa kadha ambayo yameweza kuonekana kiwanjani. Sasa kupitia kipyenga cha mwisho kinachochambuliwa zaidi na Othman Kazi, miongoni mwa matukio ambayo yameonekana katika mchezo huo ni tukio la goalkeeper wa timu ya Simba kuweka madawa katika taulo alafu kisha kuweka eneo la golini, jambo ambalo wengi wamelitafsiri kama imani za kishirikina. Ni jambo kubwa ambalo linazidi kutrend katika mitandao hadi sasa baada ya goalkeeper wa Simba video inayomuonyesha akiweka madawa fulani katika eneo la taulo na kuweka katika eneo la lango. Lakini pia miongoni mwa matukio mengine ambayo yameweza kuonekana katika mchezo wa jana ni tukio la mwamuzi wakati wa mchezo wa jana ambaye ni Ramadhani Kayoko kutoa kadi nyingi za njano. Yes, ni tukio kubwa ambalo nalo limeweza kutikisa katika mitandao. Ametoa kadi nyingi za njano, lakini wengi wanajiuliza kwa nini hakutoa kadi nyekundu? Kwa sababu makosa yote ambayo yalikuwa yakionekana jana kiwanjani ni makosa ambayo yalikuwa yanajirudia rudia. Yaani wapo wachezaji ambao walikuwa wanatenda makosa ambayo yanajirudia, lakini mwamuzi alikuwa anaishia kutoa kadi za njano, na mchezaji huyo huyo akirudia kosa hampi kadi nyingine. Yes, hampi kadi nyingine ila anampa mchezaji ambaye hana kadi, na ndio maana kuna picha nyingi zinazoeditiwa mwamuzi akiwa amebebelea kadi. Mfano ukitazama hapa katika posti ya Sports Arena TZ, wao wamesema hivi: Ramadhan Kayoko leo amegawa kadi za njano 9 kwenye mchezo wa watani wa jadi, hapo akimaanisha jana. Waliopewa kadi ni Augustine Okrah wa Simba, Faisal Salum wa Yanga, Mzamiru Yassin Simba, Mohamed Hussein Simba, Khalid Aucho Yanga, Tuisila Kisinda Yanga, Aziz Ki Yanga, Djuma Shabani Yanga na Habib Kyombo wa Simba. Kadi zimekuwa ni nyingi sana, japo kuna wengine ambao wanampongeza kwamba amemudu mchezo. Lakini tukitazama upande wa penalty hakukuwa na penalty yoyote. Upande wa offside hakuna offside ambayo ilionekana labda ikawa na madhara kwa timu pinzani, na matukio mengine sawa. Lakini kuna wachezaji katika mchezo wa jana walistahili kupata kadi nyekundu wa pande zote mbili, lakini mwamuzi alipeta. Mfano, miongoni mwa wachezaji ambao walistahili kupata kadi nyekundu kwa matukio ya mchezo wa jana, ukimwangalia Khalid Aucho ametenda makosa ya kujirudia, alistahili kupata kadi nyekundu lakini haikuwa hivyo. Na hata Mzamiru Yassin ametenda makosa ya kujirudia rudia, lakini mwamuzi aliishia kwenye kupeta, na kwa sababu alikuwa tayari ashawapa kadi za njano. Mchezo wa jana ulikuwa ni mgumu kwa pande zote mbili, na maamuzi mengine kuhusiana na yale yote ambayo yametokea katika mchezo wa jana basi tutategemea kuyaona kwa kamati ya masaa 72 ndio itakuja kutoa maamuzi juu ya jambo hilo. Je, kwa haya yaliyotokea ya mchezo wa jana unahisi ni kipi kinastahili, ni kipi hakistahili? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Asante. Lakini pia tukitazama matukio mengine ya mwamuzi kutoa kadi nyingi za njano, kuna baadhi ya wadau wanayatolea maoni mambo hayo. Anaitwa Hilal Kalimu anasema hivi, amemudu mchezo. Anaitwa Ken Kike anasema hivi, Feitoto kadi nyekundu hakutoa. Yes, kama Faisal alistahili kadi nyekundu lakini mwamuzi alipeta hakutoa. Lakini pia anaitwa Obre Erson anasema hivi, kampendelea sana Faisal Toto. Anaitwa Kayoti anasema hivi, huyu Mngese kaferi sana na ajirekebishe. Anaitwa Grigori Chambilo anasema hivi, Feitoto kambeba. Lakini pia anaitwa Wizman B 255 anasema hivi, usisahau kamtukana Morocco. Yes, alimtukana Morocco matusi ambayo wengi wanasema kwa matusi yale naye anastahili kupewa adhabu kama mwamuzi, haustahili kumtukana mchezaji. Anaitwa Mgola Mwishogori anasema hivi, mshenzi sana huyu. Anaitwa Hiki Kizinga anasema hivi, alafu katukana matusi moja kati ya matusi aliyotoa kwa hasila na hakumwambia kwamba ni kumwambia Djuma Shabani kuwa cheza mpira acha ushamba, huku akitoa macho mithili ya mbwa. Yes, kwamba kauli hizo zilikuwa sio nzuri. Bongo Uzuri anasema hivi, safi kabisa, amekuwa sahihi sana katika mchezo wa jana, hakuna kubalansiana, anayestahili kadi na anapewa. Wengi wanasema hivyo kwamba Faisal alistahili kadi nyekundu, lakini pia na mwamuzi mwenyewe alimtukana mchezaji, kwamba mwamuzi mwenyewe naye anastahili adhabu kwa makosa hayo ambayo Aliyatenda. Kutokana na yale matukio, unahisi mwamuzi huyu anastahili adhabu gani kumtukana mchezaji na kutoa kadi nyingi za njano, lakini pia kwa wachezaji ambao walistahili kadi nyekundu akawapatia kadi nyekundu, lakini pia na kamati ya masaa 72 unahisi wamchukulia hatua gani Aishi Manula kwa kosa la kumwaga dawa maeneo ya golini? Ndio haya yaliyojiri katika mitandao. Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.